Endelea kushirikiana na nchi nyingine katika kupambana na kutokomeza biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ambayo imeonekana kukithiri katika nchi mbalimbali duniani. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali wakati akizindua mpango kazi wa kitaifa na kanuni kwa ajili ya utekelezaji wa matakwa ya sheria ya kuzuia biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, ambapo amesema tafiti zilizopo zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 700,000 husafirishwa katika bara moja kwenda lingine ama nchi moja kwenda nyingine kwa lengo la kutumikishwa katika migodi, mashamba ya kilimo na kazi za ndani ama ukahaba. Dr. Bilali amesema Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoathirika na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, wakiwemo wanawake, wanaume na watoto. Wamekuwa wakisafirishwa kutoka vijijini kwa lengo la kwenda kutumikishwa ama kufanyishwa kazi mijini, huku taarifa zinaonyesha kuwa Watanzania wengi wamekuwa wakisafirishwa kupelekwa nje ya nchi, hususan mashariki ya mbali kutumikishwa.
Ni utumwa wa mamboleo. Tuchukie, tubainishe pale tunapojificha na tuweke mkakati thabiti kabisa wa kuhakikisha tunaelimisha umma, tunaelimisha Watanzania wenzetu na waliokuwa si Watanzania pia. Kwa jambo hili kwetu sisi tunalichukia na tumelikamia kulifanyia kazi ili tuliondoe katika nchi yetu na katika nchi nyingine vile vile.
This important document, which represents many years of hard work and dedication, demonstrates your commitment to combating the global problem of trafficking in persons. Trafficking in persons affects us all. Illegal trafficking networks operating in the United States and Tanzania, as well as countries around the world. In this new era, if one country increases its anti-trafficking efforts, criminals find it very easy to move their operations to other more vulnerable bases.
Waziri wa Mambo ya Ndani Mathias Chikawe amesema pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa katika kupambana na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, wizara hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zimeathiri utendaji na ufanisi wa sekretariati na kamati kwa ujumla, ikiwemo ukosefu wa fedha unaosababisha kushindwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya kukabiliana na biashara hiyo.
Hatua hasa kwa Watanzania. Ndio maana tunawashauri mara nyingi Watanzania, ukishaenda nje ya nchi, nenda kapiga ripoti ubalozini pale, karipoti sasa, mimi nimekuja ninasoma au mimi nimekuja ninafanya kazi mahala fulani. Hiyo itakusaidia hata ukihitaji msaada, lakini kama balozi hajui atakusaidiaje?
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.